We, IPOA Manono amejipiga seti pale kwa klabu, anafurahia ushindi. Tunamuona tu anafurahia ushindi. Since amewa poison, na hiyo ndo ilikuwa idea yao, cause ninajua hii idea si yake peke yake. Hii idea si yake peke yake. I know kuna wengine walikuwa wamepanga hii idea. Cause hata simu zenye anapiga piga hapo, ayeyeye, alikuwa amepanga vizuri tena sana. Alikuwa anajua kenye anafanya. That's why alikuwa na kierere mingi ya kupiga piga simu akiwa kwa gari. Kumbe alikuwa anajua venye amepanga. IPOA Manono. Since saa hii unaona kama umeshinda, ndo maana unaona uende ukasherehekee, siku zako zitafika. Siku zako zitafika you guys. Hebu msubscribe haraka haraka. Tufikeni 10K, sawa? Tufikeni 10K sahi sahi. Subscribe, subscribe, like the video, like the video, like video haraka haraka. Tuone hizi maneno za ofisa Kanono. Ofisa Manono. Kazi ni kukunywa tu, kazi ni kukunywa tu na mapranazishi. Yaani huyu mtu sijui akili zake zinapiga aje, kwa sababu unawezaje uza kitu yenye si yako and then hana document za hii gari, ama labda aliiba, ama wenye wanashirikiana na wao labda wako na plan zingine pia za kuiba document, cause you cannot sell a car without a logbook, of course, na pia na barua zake. Wa sahii anafurahia ushindi, saa zile ameharibia watu maisha. Imagine poisoning other people because you want to steal whatever they have. Unajua hata title zake hafaa kuchange, hafai kuitwa ofisa wa IPOA. Anafaa kukuwa ashabadilisha jina saa hii. Anafaa kujiita ofisa Mkora ama jina ingine. Ofisa Manono Mkora. Anafaa kuchange hiyo jina cause we haimfai, haimfai. Mambo zenye ameacha kama amefanya, na nilikuwa ninamshuku. Sijui kwa nini instinct zangu zilikuwa zinaniambia huyu ofisa hayuko legit. Huyu ofisa hapana. Unajua mtu legit kuna vile tu action zake zinakuambiaga better than, yani action talks more than words. Huyu ofisa yani ako tu pale state, ako tu pale anakunywa kunywa tu. Kazi ni kukunywa. Yani anapangia hadi kukuwa na walembo sijui wangapi. Kutafuta tafuta walembo huko nje na pesa zenye, yani anataka kuuza gari ya Senior Dave ndo akae vizuri. Unajua hizo haziwezi msaidia, haziwezi, imagine haziwezi msaidia cause you cannot sell something that you have not yet even tuseme aje, sweat off. Haujawahi kuwa umesweatia kitu kama hiyo na unaenda kuuza. How can you sell someone's property? Yani ni aje unauza kitu yenye hujachokea? Anafaa kuanza sasa kujihesabia siku zake za kukufa. Utakufa vibaya, utakufa vibaya, lakini hey, nakwambia utakufa kifo kibaya sana. Utakufa kifo kibaya wewe ofisa Manono. Cause I don't think mtu ako na akili mzuri, Na nikafikiria, Na nikafikiria, apart from hii video yenye nimefanya, kama hujawatch hiyo video enda watch pia. Nikifanya my previous video kuhusu huyu ofisa wa IPOA, nilikuwa nimesense kitu kama hii inaweza happen.
Nilikuwa nimesense huyu mwenye alipea Senior Dave namba ya huyu ofisa Manono lazima ako kwa hii deal. Lazima ako kwa hii deal na anajua kenye kinaendelea. They had planned for this. Ni kama walikuwa wameshapangana akuje na poison, awa poison, apite na gari, aende auze wakule vizuri. Lakini siku zako zinafika mwisho. Siku zako zinafika mwisho. Hauwezi poison mtu sahii wanadaishwa pesa bili ya hosi. Sahii wanadaishwa bili ya hosi. Ndo hiyo gari inatafutiwa customer sahii. Gari ya Senior Dave sahii inamarketiwa. They are marketing for that car. I mean, sweat ya Senior Dave una market. Una marketia sweat ya Senior Dave yenye amejitafutia kwa jasho yake yeye mwenyewe, yenye hajaenda hivi akadanganya ndo akapatiwa ama akapewa. Unaenda kumarket gari yake. Yani kumbuka, this is someone's property. Hii ni property ya Senior Dave yenye alisweat. Yenye amekuwa akisweatia all this while, amekuwa akisweatia ndo akapata. And you are there, na madrinks mingi mingi hapo. We mtu utakufa vibaya, utakufa vibaya. Hata unafaa kuenda kujichimbia kaburi yako mwenyewe. Unafaa kuanza kujichimbia kaburi as soon as you finish recording yourself, because unatuonyesha venye we unajua. Si unatuonyesha venye we unajua. Unafaa kuenda kudig grave yako we mwenyewe juu maisha yako inaenda kufika mwisho sasa. Plan zako mbaya zinaenda kufika mwisho. Unaenda kufika mwisho. Trust you me. Trust my words. Trust me. Yeah? Mambo zako zitafika mwisho sasa. Ati una plan hadi kuacha huyo bibi yako, sijui ni bibi ama ni girlfriend ama ni nani. Unapanga venye utakuwa na warembo na huko nje. Unapangia pesa yenye hujachokea. Itakuwa mbaya kwako sasa. Sasa hivyo venye ulikuwa unasema ati itakuwa funzo kwa OCS, sasa ndo itakuwa funzo kwako na kwa wengine wengi. Sahii itakuwa funzo sasa kwako na kwa wengine wengi, kwa sasa watachukua hatua kali. Hatua kali tu. Hawatataka, sidhani hata unafaa kukuwa na hizo title zako. Ati you belong to IPOA's office. IPOA office my foot. Ati una poison mtu na unaenda ati unamwambia toka pole pole, anatoka kwa gari yake. Ati wewe ubaki ukifaidika nayo. Unajua kuna mambo zingine hadi mimi mwenyewe nafikiria mara ingine tena inakataa kuingia venye inafaa. We Manono. Ndo maana ulikuwa na ma phone call mingi. Na nikasema hizi phone call mingi zako ni wana tu, ni ujinga. Nilijua tu hizi phone calls mingi nilizishuku. Nilishuku hizo phone calls mingi zenye hata hazina njia. Nilizishuku tu. Saizi Senior Dave anaumia hosi. Ndoro ndo huyo, ni kama sijui ni kutupa fahamu ama ni nini. Cause anaongeleshwa hadi hasikii kenye anaambiwa. You guys. Mambo ni moto sahi. Na wanafaa kuombewa hawa wasee. Tunafaa kuwaombea sana sana sana, cause sijui hiyo poison ilikuwa nini. Cause hata hosi hawajaambiwa ilikuwa poison gani hiyo, cause unajua kuna ile utafiti inafanyagwa, at least unajua huyu mtu amenyweshwa nini? Imeaffect wapi na wapi? Cause walikuwa sijui huyo daktari alikuwa anasema wanatapika. We, na Manono huku ni kusherehekea. Manono anapiga sherehe huku. Kazi ni kukunywa manini machupa kubwa kubwa za Guinness. Utakufa kifo kibaya. Time yako bado inakauntiwa. Your days are counted. Siku zako zimekauntiwa. Trust you me, your days are counted. Na siku yenye zitaisha, hautaamini kenye kitakuhapenia. Hautaamini. Trust you me. Your days are counted and once they are end, hautaamini kenye kita happen. You guys, you are there watching this without subscribing, make sure you subscribe. Support me. Support, support. Sawa sawa. Na tuzidi kuwaombea, tuzidi kuwaombea sana sana. Wapate nafuu, warudie kazi zao because we still need them. We still need them. You guys, subscribe, subscribe. We are on road to 10K. Tuharakisheni to subscribe. You like the video, nipeeni ma likes. Na tusafirishe huyu Manono kwenye anafaa. Sawa sawa. Tumsafirisheni huko. Siku zake zinafaa kuisha as soon as possible. Zinafaa kuisha. Kwa huwezi pangia mtu mambo mabaya ubakie hivyo. Ati ubakie hivyo freely. Ziishe tu. You guys, subscribe, subscribe. Sawa sawa, tupatane kwa next video.